Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, Linda Mwananchi movement inazidi kuwa kubwa kila uchao. Many people time Linda Mwananchi ilianza walisema huu ni moto wa makaratasi ama moto wa magazeti and at the end of the day itaisha. But time and again Linda Mwananchi team imeprove hawa watu wrong, imeprove hawa watu kwamba Linda Mwananchi is here to stay and Edwin Sifuna is going to be the president of Kenya come 2027, God willing. So Linda Mwananchi walikuwa warned na Gladys Wanga about kwenda Homa Bay, but at the end of the day Linda Mwananchi walifaulu kufika Homa Bay and they did their rally. Rally yao ilikuwa successful although kulikuwa na so many barriers kwa road, walieka mawe, walieka goons everywhere. So Gladys Wanga alikuwa ame make sure team Linda Mwananchi haitafanya rally yao Homa Bay County, but at the end of the day anasahau kuwa hawa watu wenye wako kwa Linda Mwananchi hawa ni watu walijifunza kwa Raila Amolo Odinga, the late Honorable Raila Amolo Odinga. Edwin Sifuna is among the few students wenye walimaster the art of politics ya Raila Amolo Odinga. So walikuwa wamemfungia njia, but at the end of the day walisikia msee ametokea kwa lake and rally ilianza mapema as planned. Many people wali expect maybe the people of Homa Bay wakate Edwin Sifuna cause hiyo ilikuwa ni ngome ya the late Raila Amolo Odinga, but still the people of Luo Nyanza wanapenda Edwin Sifuna. He was a very close friend wa Raila Amolo Odinga and also he is a smart student wa Raila Amolo Odinga. Watu walijitokeza kwa wingi sana and kuna some videos pia zilikuwa zina circulate about Gladys Wanga previously akigawa the people pesa, wakigawa goons pesa ili our goons watumie their power. You know, the small boys and girls, the young youths wanatumiwa vibaya na the head of the county Gladys Wanga anawahonga small small money ili waende wastopishe mkutano wa Edwin Sifuna, but hiyo haikuwezekana. Plus Sifuna alikuwa na backup ya Babu Owino. You know, Babu Owino is a very very strong brilliant young leader and he knows his tactics, he knows how to operate kwa political field and amekuwa hapa for quite some times. So again yeye ni among the few students pia wenye wamegraduate kwa shule ya Baba Raila Amolo Odinga, the late Honorable Raila Amolo Odinga. So Gladys Wanga alipanga his team, but at the end of the day they failed terribly cause the Linda Mwananchi team ilipiga siasa kwa ngome yake, hometown yake, and Gladys Wanga mwenyewe alikuwa anasema haitawezekana cause Homa Bay ni ngome ya two term, but kwa ground vitu ni different. Sisi wenyewe tuliona the umati wa watu ulitokea kusupport Edwin Sifuna. So many leaders wana try ku neutralize the influence ya Edwin Sifuna but wameshindwa. Up to now wameshindwa wafanye nini ama watende nini, cause this young guy amekuja na force. Wengine walikuwa wanasema Uhuru Kenyatta anamfund, but up to now tumeona every step Edwin Sifuna ana make kwa ground na wananchi wenyewe wanamchangia do, wana support the rallies zenye anafanya across the country, and yeye pamoja na timu yake wameapa kwamba wataenda kwa all 47 counties, and it's high time pia Kenyan leaders wakae chini waache hii siasa ya chuki na kutumia goons, cause kila mtu ako na haki ya kidemokrasia kwenda kaunti yoyote ku campaign. Hakuna venye utafungia mtu kwenda kwa kaunti yako kucampaign eti kwa sababu tu wewe una support two term or kwa sababu wewe una support one term. No, it's high time viongozi pia wafuate demokrasia ya kuallow kila mtu aende place yote kwa hii country kucampaign bila kukatazwa wala bila kutumiwa magoons ili wasambaratishe mkutano yake. So Edwin Sifuna is a force and many young people, sana sana the Gen Z, wanataka a fresh blood, fresh blood kwa the government of Kenya, called the government of the day wanajipiga kifua ama wanajigamba wamefanya hii na hii, wameleta affordable housing, but ukienda kwa ground people hawana kazi. That's why ukiita watu wenye watatumika kama magoons kwa ground unapata line imetoka hapa mpaka huko, cause young people are idle, hawana kazi. Yet the same same government inasema ime create a lot of jobs, ime create a lot of employment. So leaders kama Wanga, Gladys Wanga inafaa wakuwe so ashamed. And Gladys Wanga alikuwa anajipiga kifua akisema the government of William Samoei Ruto imesaidia ku develop these counties, but tumeona kwa picha and also kwa videos kwake nyumbani hakuna manjia, ni vumbi kila Place unaweza dhani uko kwa desert. So these are the kind of leaders wenye hawafanyii wananchi kazi. Hawa wanataka tu time ya campaign wakuja na handouts, wakuja na pesa kidogo, mia chwani punch, wapatie vijana wadogo wasambaratishe rallies za wengine, or wapatie wamama pesa kidogo wakule hiyo siku, then after hapo wakiwin tena election wakuje wakae Nairobi until 5 years again imeisha, ndio warudi huko ushago waanze kucampaign again na kupeana handout. So it's a bad bad thing kwa the government of Homa Bay, sana sana kwa Governor Gladys Wanga. But again, Edwin Sifuna manze, huyu ni pure student wa Raila Amolo Odinga, cause tell me why umse anakuja kama Jesus, anakuja nowhere kama Jesus, yani mmekaa tu hivi mmefunga kila njia, but ali make sure amefika, ali make sure wamefeel his presence kama the leader wa Linda Mwananchi ama the aspiring president of Kenya. So you need strong leaders, watu wenye wako fearless regardless ya kitu ita happen kwa ground. Ali make sure yeye na timu yake wamekanyaga Homa Bay. So Gladys Wanga pamoja na watu wa Tutam, it is a big big shame. You know, God akibless mtu hata mfanya aje, hamwezi stop huyo mtu mipango zake. So Sifuna is here to stay and Sifuna atasumbua sana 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 come 2027, and the wananchi, the small people kwa community wanampatia pesa kidogo kidogo, wanampatia pesa kidogo kidogo. So Sifuna ana owe sana wananchi wa Kenya kwa sababu wana fund his political rallies across the country. So yeye lazima asimame, yeye lazima aende kwa debe na lazima apite akuwe the president of Kenya, cause a lot of Kenyans wanampenda. Watu wenye hawampendi sana ni wachache. Ukienda right now kwa ground, population kubwa ina support Edwin Sifuna. Hii politics inaendelea kuwa mbaya, inaendelea kuchemuka, but we pray too that the other politicians, other leaders wenye wana campaign pia ama wenye wako kwa political space watumie other ways za kutackle Edwin Sifuna rather than using goons, cause we don't wanna go back to 207. 207 kulianza hivi, watu walipigana, communities zilianza kufight each other. So it's high time pia the leaders wa preach uungano na umoja, si kulipa goons wenye wanatumika kudunga vijana wenzao, vijana wenye bado pia wanajitafuta hawana kakitu. So it's high time the government of Kenya under the ministry of Murkomen wa stop hizi vitu zinaendelea kwa ground, cause they have the power, they have everything yenye inahitajika kustop this kind of politics. But Sifuna is a man to watch 2027.